Kuingia rahani mwako.
Naomba mnisikilize nyie watoto wa Gilgali. Iweni na umoja, iweni na nguvu, tumieni muda wenu vizuri. Nyie wote mna simu za kupiatira, mmeiona kinachoendelea kwa Gwajima. Wanasafiri wanaenda kulitafuta kanisa mbali, walimfukuza kule Kawe, kule chini kabisa. Ni magari mawili kutoka huku Kimara huku, ni magari mawili, magari mawili kwenda kule Kawe, lakini wanaifuata. Aliporudi huku wakawe wakawa wanakuja huku, wawapi wakawa wanakuja huku, wanapanda magari haya mawili, 700 700 kwenda, 700 700 kurudi, na sadaka wanatoa na zaka wanatoa, na Mungu wanaye na msimamo wanao, wanasema hatumwachi huyu mzee, tumeliona jambo. Na unisikilize vizuri, ilitoka video ya Gwajima akiwa na kimapenzi na mshirika wake, wako uchi kabisa. Gwajima video kabisa imetoka, wakasema washirika wakasema hata mngetoa hizo video hata mara 10 hata mara 100, huyu ni baba. Wakaendelea naye na wana imani naye na wana msimamo naye. Na ile video ukiangalia waliitengeneza, ni kweli inaonekana ni video kabisa, na yule ni mshirika wake kabisa, mwanamke ni mshirika wake kabisa aliyelala pale, lakini aliyelala juu ya mwanamke sio yeye, ni mwanaume mwingine, ila wakachukua kichwa wakakiweka pale. Kwa kila kichwa kilifanya hivi, kinafanya tu hivi, mapenzi unafanya tu, unafanya huku, unafanya hivi, hiki kichwa kimeenda kule. Huyo ni mbuzi, ni mwanamke, umempenda, umemtongoza, au ni nini, unambaka?
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani
Wenye akili walifahamu. Nakupa msimamo. Kama umeiona neema kwa Mungu, kwa huyu mwamba huyu, jipe moyo mkuu, na ushindi utashinda, na baraka zako utabarikiwa. Kama mapito nimepita, kama vita nimepita, alafu nimeshindaga, kila siku nimeshindaga. Sema amina. Sema kila neno lililoumiza moyo wangu, kila jambo lililotesa moyo wangu, lililoumiza imani yangu, lililoumiza ujasiri wangu, leo linafutwa.
Leo jioni nafutwa kwa jina la Kila tamko la wachawi, la adui zangu, la watesi wangu, linafutwa kwenye madhabahu kwa sadaka yangu, Linafutwa.
Jioni hii linafutwa kwa jina la Yesu. Kila tamko la wachawi, la adui zangu, la watesi wangu linafutwa kwenye madhabahu hii, kwa sadaka yangu linafutwa. Tamko la bosi ambalo halikuwa jema, limeniumiza, limenijeruhi kazini kwangu, leo nalifuta, nalifuta.
Tamko la bosi ambalo halikuwa jema, limeniumiza, limenijeruhi kazini kwangu, leo nalifuta, Nalifuta.
Maumivu yangu yanapona, majeraha yangu yanatibiwa kwa unabii huu, kwa maombi haya, kwa sadaka yangu natibika kwa jina la Yesu.
Maumivu yangu yanapona, Majeraha yanatibiwa kwa unabii huu, kwa maombi haya, kwa sadaka yangu, natibika Kwa jina la Yesu.
Kila neno lililotoka kwenye kinywa cha mume wangu, neno la kunijeruhi, kuniumiza, kuniteketeza, kuniangamiza, kunivunja moyo, linafutwa kwa jina la Yesu.
Kila neno lililotoka kwenye kinywa mume wangu, neno la kunijeruhi, kuniumiza, kuniteketeza, kuniangamiza, kunivunja moyo, linafutwa Kwa jina la Yesu.
Kwa moyo wa kusamehe, kwa moyo wa toba, nakubali kwanza upya.
Kwa moyo wa kusamehe, kwa moyo wa toba, nakubali Kuanza upya.
Shetani yupo kazini, anauliza ndoa yake itavunjika lini?
Shetani yupo kazini, anauliza, ndoa yake itavunjika lini?
Ajira yake itaisha lini?
Ajira yake Itaisha lini?
Itapotea lini?
Itapotea lini?
Watoto wake watapotea lini?
Watoto wake Watapotea Leo nasimama.
Leo nasimama, hapotei mtu, Haivunjiki ndoa, haifuti kazi, haifuti kazi kwa jina la Yesu.
Hapotei mtu. Haivunjiki ndoa. Haifuti kazi. Haifuti kazi. Kwa jina la Yesu.
Mke wangu, maneno yake aliyotamka, kazi yake, tabia yake iliyonijeruhi, iliyoniumiza, sio sababu ya ndoa yangu kuvunjika, sio sababu ya kuachana kwetu, kwa jina la Yesu.
Mke wangu, maneno yake aliyotamka, kazi yake, tabia yake iliyonijeruhi, iliyoniumiza, sio sababu ndoa yangu kuvunjika, sio sababu ya kuachana kwetu. Kwa jina la Yesu.
Shetani uliyemtumia asubuhi, jana, juzi, wiki iliyopita, mwezi uliopita, unang'olewa, ndoa inaendelea, maisha yanaendelea, wokovu unaendelea kwa jina la Yesu.
Shetani uliyemtumia asubuhi, jana, juzi, wiki iliyopita, mwezi uliopita, unang'olewa, ndoa inaendelea, maisha yanaendelea, wokovu Jina la Yesu.
Wateja wangu, wateja wangu walioniumiza kwenye biashara, kwa jina la Yesu sitawaacha, Sitawakimbia, sitawadunia, sitawafukuza, nitaendelea nao, maana wameletwa na Bwana mwenyewe, ili maisha yaendelee.
Wateja wangu, wateja wangu, walioniumiza kwenye biashara, jina la Yesu. Sitawakimbia, sitawadunia, sitawafukuza, nitaendelea nao,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila adui yangu anayesubiri kifo changu, aibu yangu, atakufa yeye, ataaibika yeye. Kila adui yangu anayeuliza nitakufa lini, anakufa yeye, anakufa yeye. Usiku wa leo, kesho, wiki la leo, anakufa yeye, bali mimi nitaishi, niwe shahidi wa habari za Mungu, wa heshima ya Mungu wangu, wa injili ya Mungu wangu. Mimi nitaishi, adui zangu wanakufa wao, wanakufa wao, aibu yangu wanaichukua wao, matukano yangu wanatukanwa wao, fedheha yangu watafedheka wao, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
Mungu wangu,
Omba dakika 5 tu, hatuna muda mrefu. Wanaotaka waibike wanaaibika wao, wanataka ufe wanakufa wao, wanaotaka fedheha wanafedheka wao, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoomba udhalilike wanadhalilika wao, wanaoomba udhalilike wanadhalilika wao,
Bwana, juu ya maisha yangu,
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, mtakatifu, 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 Ebeneza, Ebeneza, mwaminifu, mwaminifu, Simba wa kabila la Yuda, Jehova, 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 Ebeneza, Ebeneza, tunaita heshima ni fungu langu Baba, naita heshima ni maisha yangu, thamani yangu inarudi, thamani yangu inarejea, inarejea mara saba, inakuja mara saba, thamani ya G7, thamani ya Mwasemola, thamani ya Mopao inakuja mara saba, thamani ya askofu inakuja mara saba, thamani ya bishop inakuja mara saba, thamani ya kuhani inakuja mara saba, thamani ya nabii inakuja mara saba, thamani ya Gilgali inakuja mara saba, thamani ya EPG inakuja mara saba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa Mwasemola, wewe ni Mungu wa G7, wewe ni Mungu wa Gilgali, wewe ni Mungu wa Mopao. Wanasubiri kuaibika, wanaaibika wao, wanabeba wao, wanakwisha wao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Fukuza aibu,
Jehova Shama, Jehova ni Mekadishka, Jehova ni Hussein. Utukuzwe Mungu, utukuzwe Mfinyanzi, utukuzwe Adonai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema Bwana mabwana, shimo walilochimba wanaingia na kupotelea humo, aibu walioitengeneza wanaingia na kupotelea humo, mashtaka walioshtaki wanahukumiwa wao na kupotelea hapo, uchawi walioufanya unawaangamiza wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Kifo walichokitengeneza wanauawa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Hatia walioitengeneza itawakamata wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Mkono wako Mungu kwa ajili ya vita,
Na kutukuza Mungu na kuhimidi Jehova katika jina la Yesu Kristo.
Kuharibu.
Amen.
Asante mama.